Leo naomba nikuletee ulinganishe kati ya Mwanza na Kisumu ambayo ni miji inapatikana magharibi mwa Tanzania na Kenya. Je, inafanana au ni tofauti? Upi mji unabamba sana? Jiji la Mwanza ni la pili kwa ukubwa Tanzania na linapatikana kando kando ya Ziwa Victoria. Lina idadi ya watu 1,120,000 kwa makadirio ya mwaka 2019. Makabila yanayopatikana jijini Mwanza ni kama vile Wasukuma, Wazinza, Wahaya, Wasumbwa, Wanyamwezi, Waruo, Wakurya, Wajita, Washashi na Wakerewe. Utamaduni wa Mwanza au jiji la Mwanza umejengwa na Kiswahili. Chuo Kikuu cha Sauti upande wa Mwanza ni chuo kikuu ambacho kimeweka mizizi yake jijini Mwanza. Vyuo vingine vina campus, kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam. Shule za msingi, sekondari, vyuo vya ufundi au vyuo vya kati ni vingi. Upande wa dini tuna dini kama vile Ukristo, Waislamu na madhehebu mengine yote yanapatikana jijini Mwanza. Mwanza ina hali ya hewa ya kitropiki. Mvua hufikia kiwango cha milimita 1,050 kwa mwaka. Mwanza ina kila aina ya mchezo kama vile gofu, sumo, karate, umisi, mpira wa miguu, mbio za baiskeli, maboti na mitumbwi. Huwezi kusema Mwanza bila kuongea CCM Kirumba, kwani ni kitovu cha mpira wa miguu. Wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya jiji la Mwanza huja kuanzia maisha Mwanza. Huduma za afya jijini Mwanza ziko vizuri, hasa awamu hii ya tano. Maduka ya dawa jumla na rejareja yanapatikana jijini Mwanza. Zahanati na vituo vya afya vimeboreshwa kwa kiasi kikubwa na huduma zake ni nzuri. Serikali pia imeboresha huduma za afya za hospitali za rufaa kama vile Bugando na Sekou Toure. Hospitali ya Uhuru kwa upande wa binafsi inafanya vizuri sana na mahospitali mengine makubwa yanafanya vizuri jijini Mwanza. Uchumi wa Mwanza umejengwa katika biashara mbalimbali, na kwa sababu tumeona jiji la Mwanza ni la pili baada ya Dar es Salaam, ni jiji la kimanufaa katika kujenga uchumi. Uchumi unategemea kilimo na mazao mbalimbali kufanya vizuri jijini Mwanza. Uchumi hutegemea huduma kama vile huduma ya maduka, City Mall, mahoteli, ufungaji wa baiskeli, ufungaji wa pikipiki, ufungaji wa magari, mabenki, simu za mkononi, utalii na kadhalika. Pia uchumi hutegemea viwanda hasa vya nyuzi, samaki, vitambaa, soda, ushonaji, uhunzi, uundaji wa maboti, bia na vyakula. Vivutio jijini Mwanza ni kama vile kisiwa cha Sanane ambacho kinapatikana mita 500 kutoka Capri Point. Tamaduni za Wasukuma vile vile ni kivutio kikubwa sana, kwa mfano kucheza na nyoka. Makumbusho ya Wasukuma ya Bujora pia ni sehemu nzuri inayovutia na kutembelea. Sanamu la samaki ambalo lipo roundabout ya Mwanza vile vile ni sehemu nzuri ya kwenda kupigia picha, kujivinjari na kurefresh. Mwanza City Mall na daraja la Furahisha ni kivutio kingine kikubwa kwa jiji la Mwanza. Upande wa maji, MWAUWASA wanafanya vizuri. MWAUWASA ni chombo kinachosimamia ugawaji wa maji na huduma nyingine za maji jijini Mwanza. Na maji upande wa jiji la Mwanza ni zaidi ya asilimia 80 ya upatikanaji. Kwa ni chombo ambacho kimeweza kusimamia vizuri upande wa upatikanaji wa maji kwa upande wa jiji la Mwanza. Upande wa mawasiliano, kupiga huduma za fedha na data hutolewa na mitandao yote ya simu, kwa mfano Vodacom, Airtel, TTCL, Tigo, Halotel na Zantel. Kwa upande wa redio zipo Mwanza ni Radio Free Africa, TBC Taifa, TBC FM, Kiss FM na nyingine nyingi. TV channel zinazopatikana jijini Mwanza ni Star TV, TBC, BBC na kebo nyingine mbalimbali za jijini Mwanza. Posta na simu pia hivi karibuni serikali imeweka nguvu malika na linafanya vizuri jijini Mwanza. Upande wa nishati, utoaji wa umeme umekuwa mzuri kiasi fulani ukilinganisha na miaka ya nyuma Mwanza. Kwa hiyo upande wa ukamilishaji wa bwawa kubwa la umeme la kihistoria kuisha, tatizo la umeme litakuwa historia kabisa kwa jiji la Mwanza.
Usafiri na usafirishaji jijini Mwanza unapatikana kwa njia ya anga, upande wa maji, reli, mabasi, feri na kadhalika. Upande wa anga, Precision Air, Air Tanzania na Auric ndo ndege zinazodominate sana jijini Mwanza kutoa watu Mwanza na kupeleka maeneo mengine. Usafiri wa maji, Kamanga na Busisi ni vituo vikuu vya usafiri jijini Mwanza. Upande wa reli, reli ya kati ya kisasa inayojengwa kuelekea Mwanza itabadilisha muonekano kabisa wa usafiri kati ya Dar es Salaam na Mwanza kwa siku zijazo. Mabasi kwenda wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali inapatikana Nyegezi na Buzuruga jijini Mwanza. Mwanza ina miji rafiki, kwa mfano mji wa Würzburg nchini Ujerumani ni mji rafiki, kwa hiyo vitu vingi wanafanya kama korabo. Upande wa GDP, Human Development Index, upande wa Mwanza, Mwanza inachangia takribani trilioni 7.4 kwa hela za Tanzania kwenye uchumi wa Tanzania ambao ni trilioni 103. Upande wa Human Development Index au HDI ni 0.505 ambao ni kiasi cha chini kidogo. Tuje upande wa Kisumu. Kisumu ni mji wa tatu kwa ukubwa nchini Kenya. Ni mji una wakazi 721,082 ukikadiriwa na sensa ya mwaka 2019. Mji huu ni maarufu kwa upande wa reli iliyojengwa kutoka Mombasa kwenda Port Florence nchini Uganda. Kwa hiyo muonekano wa reli hiyo ilijengwa kama vile vile ilivyojengwa kuelekea Mwanza, kama miji ya kimkakati upande wa reli. Upande wa serikali, mji huu upo chini ya gavana. Upande wa gavana ni kama vile mkuu wa mkoa kwa upande wa Tanzania. Jamii ya Kisumu ndo ina wakazi wengi kwa eneo la mraba. Kabila linalopatikana kubwa jijini Kisumu ni Waluo. Watu wa Kisumu ni mahususi kwa kula na kupika samaki na wakiamini kabisa kuwa zinaongeza IQ au uwezo wa akili ya watu wa Kisumu. Na utakubaliana kwamba Kisumu ina wasomi wengi sana kwa Kenya. Utamaduni na lugha hapa Kisumu, mji ambao watu wanaweza kuongea lugha tatu kwa kuchanganya kwa muda mmoja. Kisumu ina historia kubwa sana na ina majemedali wa nchi kama vile Jaramogi Oginga Odinga, Raila Amolo Odinga, Robert Ouko, Lupita Nyong'o. Hawa ni watu maarufu sana ambao huwezi kuongea Kisumu bila kuwataja. Upande wa elimu kuna vyuo vikuu vingi sana jijini Kisumu, kwa mfano Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, JOOUST. Na ukifika Kisumu ndo habari ya mjini. Vyuo vingine maarufu ni Maseno University, Great Lakes University. Pia kuna vingine kama University of Nairobi, Kisumu Campus, Catholic University of East Africa Kisumu Campus. Elimu ya msingi, upili na vyuo vya kati vipo kwa kiasi kikubwa. Kisumu ina wasomi wengi kwa kiasi kikubwa nchini Kenya kama sio Afrika Mashariki kwa ujumla. Upande wa dini, dini kubwa sana mjini Kisumu ni Ukristo. Pia kuna Waislamu. Tabia ya nchi ni ya kitropiki kama tulivyoona jijini Mwanza, bila kipindi cha ukame kabisa kwa mwaka. Mvua hunyesha kwa wingi hadi kufikia 1500 milimita. Michezo na burudani kama vile Moi Stadium ndio uwanja mkubwa Kisumu. Kila aina ya mchezo unapatikana jijini Kisumu kama vile baiskeli, magari na muziki na kadhalika vinapatikana jijini humo. Afya na huduma kwa kiasi kikubwa zimeboreshwa sana. Kuna vituo vya binafsi na vya serikali. Idadi ya vifo Kisumu ni kubwa kiasi fulani.
Katika watu 1,000, 95 wanafariki. Vifo vya uzazi ni 590 katika 100,000, kwa viko juu kidogo. Malaria kwa sasa huzaliana kwa sababu ya ziwa Victoria, kwa hiyo malaria pia inachangia katika vifo. Huduma zipo vizuri. Odinga Teaching and Referral Hospital au kwa jina lingine inajulikana kama Russian Hospital kwa sababu ilijengwa na Wasovieti. The Kisumu County Referral Hospital and the Aga Khan Hospital Kisumu zinafanya vizuri sana kwa jiji hilo la Kisumu. Upande wa uchumi, uvuvi kwenye ziwa Victoria na mabwawa binafsi huchangia sana kwa uchumi wa Kisumu. Kisumu ina viwanda vinne vikubwa vya sukari kama vile Chemelil, Muhoroni, Kibos na Miwani. Huduma pia kama maduka, utengenezaji wa baiskeli, pikipiki, ukarabati wa magari, upande wa kompyuta au IT, mabenki hufanya vizuri sana na huchangia uchumi jijini Kisumu. Kisumu ina viwanda hasa vya sukari, samaki, vitambaa, kusindika vyakula, uhunzi na uundaji wa boti, pia vya bia. Vivutio jijini Kisumu, ukifika tu Kisumu utakutana na Town Clock, ni sehemu nzuri ya kwenda kujivinjari. Kisumu Museum, mfano wa makazi ya Mruo. Dunga Beach na Wetlands ni sehemu ya kwenda pia kushangaa. Kisumu Impala Sanctuary ni sehemu nzuri sana ya kwenda kujionea wanyama wadogo wadogo. Hippo Point vile vile ni sehemu ya kwenda kujionea jua vizuri likizama. Kit Mikayi, mawe matatu juu ya jiwe kubwa sana, pia ni sehemu ya kwenda kushangaa na kupata foto. Maji na afya, Kiwasco ndio chombo kinachosimamia maji jijini Kisumu, na kwa upande mkubwa mabomba ya milimita 90 hadi 700 yamekuwa yakiwekwa sana jijini Kisumu ili kuhakikisha upatikanaji wa maji unazidi asilimia 75. Mawasiliano, upatikanaji wa huduma za simu ni mkubwa sana jijini Kisumu, na tukumbuke M-Pesa nyumbani ni Kenya. Utoaji wa huduma za simu kama vile Safaricom, Airtel, Orange na U ni mitandao inayofanya vizuri sana. Posta na simu pia bado inafanya kazi vizuri. Vituo vya TV kama Citizen, KBC, Local and International providers kwa njia ya satellite unafanya vizuri sana. Vituo vya redio kama vile BBC, KBC, EF, EAFM, RLV, Kiss 100, Radio Sahara. Nishati ya umeme ni kubwa kidogo ikiwa ni dola 0.15 au shilingi 18 za Kenya au 345 hela za Tanzania kwa uniti moja. Kuna miradi kabambe inafanyika ya umeme ili kuboresha upatikanaji wa umeme jijini Kisumu, miji ya Mombasa na Nairobi. Kisumu pia ipo katika mkakati mkubwa wa kuwekewa nishati hiyo ya umeme katika kipindi kijacho. Usafiri wa anga jijini Kisumu upo vizuri sana. Upande wa majini, Kisumu vile vile inafanya vizuri. Reli kutokea Mombasa pia inafanya vizuri. Kibaki alitoa sana hela za kuboresha barabara za kuingia na kutoka jijini Kisumu miaka hiyo. Miji rafiki ya Kisumu ni mji wa Boulder ambao uko Colorado huko Marekani. Ni mji rafiki ambao mambo mengi wanashirikiana na miji mingine mingi. GDP, Gross Domestic Product, na Human Development Index au HDI, Kisumu huchangia kiasi cha bilioni 3.9 kwa dola za Kimarekani au trilioni 7 hela za Kitanzania kwa mwaka 2018. Pia Human Development Index ni 0.653, ni kiwango cha kati kidogo ukilinganisha na Mwanza ambayo ina 0.5. Pia unaweza ukatembelea tovuti mbalimbali, lakini usisahau kutoa maoni, upi mji umebamba sana katika historia au katika maendeleo. Asante.